Your Excellency, and I have no fear or contradiction in addressing you as the fifth President of the Republic of Kenya. Viongozi wenzangu walio hapa, mimi sitaki kuzungumza mengi because I'll be preaching to the converted. Tuko hapa sababu tumekubali mwelekeo wa Azimio. Kuna mtu hajakubali tumuombee? Kunaye mmoja tumuombee. Sisi zote tuko hapa because we support the Azimio movement, which is a product of the handshake between Honorable Raila Odinga and President Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka tuona kwa mkono whether I'm addressing the right group. Nataka kuona wale wote wanaunga mkono mwelekeo wa Azimio into the fifth presidency. Asanteni. Mimi sina shaka, najua tutamchagua Mheshimiwa Raila Odinga as the fifth president. Aende State House. But a president cannot rule without an effective parliament. Na nimefurahia, nimeona aspirants wako wengi. Na sababu nyinyi ni viongozi, na ndio mtaenda huko mashinani, na tunazungumza habari ya Azimio mtaani. I want to send you back with a special message kwamba kama tunataka kumsaidia baba, sio tu aingie State House, bali pia aweze kufanya ile maneno yote tumempatia na zile memorandum tumempatia Kenya mzima, lazima tumsaidie na kumpatia wabunge wa kutosha katika bunge. Ile bunge ina wabunge 349. Tulipoanza in 2017, the Jubilee Coalition tulikuwa na wabunge 216 against 133. Wengine wamechukuliwa by that conman who conned his way, anajiita ni wa Jubilee mchana. He is deputy president courtesy of Jubilee, but he's promoting another party. That is conmanship. Wamechukuliwa na hata sijui whether they know what they are doing. But because of the handshake between the president and Mheshimiwa Raila, juzi tulipopiga kura katika bunge, we had 192 members of parliament. So hiyo nataka kuhakikishia msifikirie watu wameenda. 192. Na wengine wanaongezeka wanarudi. And it is in four groups. 70 within ODM, 22 within Wiper, 9 within ANC, na hao wote within the Jubilee coalition. Now, the point I'm making, sasa mtachanganywa. If tukikubali, we are in Kiambu. Nimeona aspirants wengi. Kiambu, you have 12 members of parliament. Mkikubali hawa members wa Kiambu 12 wagawanywe such that they have no common voice, hatutakuwa tumemsaidia baba. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nimemwambia we were able to bring 192 members because nilipoenda kwa Junet alileta watu wake 70. Tukaenda kwa Wiper wakatupatia watu 22.
Kaenda kwa Savula akatupatia wa ANC watu 9. Na my whip na yeye akaongeza hao wengine. We need to have not more than those four formations. Kwa hivyo nataka kuwahisi. The conman has been going round akisema Jubilee imekwisha. It is in his interest to kill Jubilee ndio auwe the power that the president commands in his own region. Jubilee haijakufa. Jubilee haijakufa. Wapi watu wa Jubilee? Wapi watu wa Jubilee? Your Excellency, you can see when we put you in State House, you will have your ODM wing as part of Azimio. You will have a strong Jubilee as part of Azimio. Now we are sure even the other partners watakuja because what we were doing in that law na tukapigania sana karibu ye vita ni tunajenga hiyo nyumba kubwa. Twe hamwe turaka muciĩ twe hamwe no muciĩ nĩ ũreke ithaku twe hamwe tutigetekere atĩ gũtuĩka atĩ tũtikaingĩra na gĩthũnũ gitũ tondũ ona nyũmba itũ ĩngĩkorwo ĩna mbĩa tigũcina tũgĩka atĩa tigũcina tũgũcina nĩ mbĩa tũgĩka atĩa tũkũingata tũmĩake nĩguo twathiĩ thĩinĩ wa Azimio tũgathiĩ twĩna hinya wa kũhota kũgitĩra ihoto citũ iria tũrekĩra thĩinĩ wa memorandum ici. Nĩ twanyitana? Nĩ twanyitana? Kwa hivyo tutakuja mashinani and we are going to revive Jubilee ndio tuweze kusaidia baba. Akiita mtu mmoja wa Jubilee anakuja with 80 people. Akiita ODM anawaletea watu. Akiita wengine, so he only needs to deal with 4 people, sio watu 300. That is my message. Tupeleke huko na najua baba ataleta salamu ya rais because hiyo si mafuta yangu haijafika hapo. Akiwa hapa ni that is his job. Lakini tumekuwa, we are very happy. Hata juzi tumetuona tumeenda kusherekea hiyo ushindi and the revival of a new coalition under the Azimio, now with 192 members of parliament strong going to 200. Ndio tapeli na watu wake, we can chase them out of town. They will never get to approve anything in that parliament. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante, asante. Wacha tupigie majority makofi. Najua ningetaka kurecognize rafiki yangu Oburu Odinga ako hapa, tumpigie makofi. Na iko jambo lingine nisipofanya mimi sitakuwa kwa kazi kesho. I want to recognize all my members of the County Assembly. Ebu simameni mahali muko, members wa County Assembly ya Kiambu na members wa County Assembly zote nimewarecognize. Sasa mimi ningetaka kufikisha hapo kwa sababu mafuta yangu kama vile majority amesema mafuta yangu sasa imefika hapo. Nataka sasa kumkaribisha chairman wa board, election board ya Baba, His Excellency Governor Ndiritu Muriithi, ili amkaribishe.